Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile Yesu alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, nami nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote wamwona Yohana kuwa ni nabii. Wakamjibu Yesu akasema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa amri gani ninatenda haya. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa Mkristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu baada ya Dominika ya tatu ya Majilio. Tafakari ya leo inatualika kutoka kitabu cha somo la kwanza, kitabu cha Hesabu. Mungu anatuambia kwamba wakati utafika binadamu atapata kiongozi mkombozi, kwake itatokea nyota. Nyota maana yake inasimama badala ya uwepo wa Mungu. Mungu anayekuja kuwatetea wanyonge, Mungu anayekuja kuangaza watu kuona haki, Mungu anayekuja kutoa haki kwa kila mtu kadiri ya matendo na imani. Lakini katika somo la Injili ambalo tumelisikia, tunaona Waisraeli wanakuwa wanafiki. Wanafiki mbele ya Mungu, wanahoji ni kwa mamlaka gani. Nyuma ya mioyo yao wanajua wazi kwamba huyu Yesu ni Mungu. Na nawakumbusha walipokea ubatizo wa Yohane, nabii wa Mungu, ambaye kila mtu alimsikia. Tumesikia katika Dominika iliyopita makundi kadha wa kadha wanaenda kwake, hata maaskari wanaenda kule, wanauliza na sisi tufanye nini? Anawaambia toshekeni na mishahara yenu. Kumbe kupokea ubatizo ni jambo la kwanza. Ubatizo unatufanya sisi tutambulikane, tuondolewe dhambi ya asili. Lakini matendo mema, kupokea neno la Mungu na kulikubali na kuliishi ni jambo ambalo linatuweka sawia na amri za Mwenyezi Mungu. Sisi tunaalikwa kupitia somo hili la Injili tuache unafiki, tukiri makosa yetu, tukubali Kristo atawale katika maisha yetu, tukubali yeye atubadilishe, tukubali pale tuliposhindwa tuweze kuomba radhi, lakini katika kuomba radhi tupate uponyaji. Yesu anakuja kama Mungu, anafundisha kwa mamlaka, anatuonya, anatutahadharisha, lakini anatuweka karibu na Mungu kwa sababu anatuambia yaliyo kweli. Ukweli, wahenga wanasema dawa ambayo ni chungu ni sawa sawa na ukweli, lakini ukweli unauma kwa sababu ukweli ndio uponyaji wenyewe. Sisi katika kizazi chetu ama karne hii ya kwetu tunashuhudia duniani kuna mateso mengi. Watu wengi wamekosa ukweli, wamekumbatia uongo, wamekumbatia vitu ambavyo ni vya kibinadamu. Na pia kuna binadamu wenzetu wamejiinua na kuchukua mahali pa Mungu, wanapotosha watu. Mimi na wewe tuache unafiki. Mimi na wewe tunaalikwa kutafuta ukweli na tuufuatie. Rejea Zaburi ya 24. Katika ukweli huo tuweze kumjua Mungu. Katika ukweli tumpende. Katika ukweli tupate nguvu za kumtumikia yeye na jirani yetu. Ukweli huo ambao Yesu analeta kwetu uwe sababu na dira ya maisha yetu. Ukweli huo uwe kwetu ni ngao, kwa sababu ni katika ukweli huo sisi tunaenda sawa sawa na neno lake Mwenyezi Mungu. Ukweli ule utusaidie tupate maarifa. Yesu anakuja kutupatia maarifa. Ukweli huo utupatie maarifa ambayo yatatusaidia kuondokana na changamoto zetu mbalimbali, njaa, vita, ukosefu wa amani, magonjwa na kadhalika.
Leo hii mtu ambaye ana magonjwa mbalimbali anahangaishwa na wakati mwingine anadanganywa kwa sababu ya kukosa ukweli. Mimi na wewe tumefunuliwa kwa njia ya ukweli wa Mwenyezi Mungu kujua kama magonjwa haya tuende hospitali, magonjwa haya tufate taratibu za vyakula, magonjwa haya tuweze kuvuta subira, yanapona polepole. Lakini ukweli, magonjwa pia ni sehemu ya maisha ya mwanadamu tangu mwanzo kuumba ulimwengu, baada ya binadamu wa kwanza kuvunja amri ya kutotii kwa Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Basi ukweli huu utuponye mimi na wewe. Ukweli huu utusaidie tuishi maisha ambayo yana furaha, maisha yenye amani, maisha yenye mahusiano mazuri kati yetu na Mungu na kati yetu na binadamu wenzetu. Ukweli huu utuimarishe tutoke maisha ya kimazoea ya kudanganyana, ya kuwa wanafiki, wa kuwa waongo. Ukweli huu utusaidie sisi tuwe wanyenyekevu, wapole ambao tunamtegemea Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.